Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Ipinda Online TV popote ulipo unayetufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, Instagram na YouTube chaneli yetu kama vile Ipinda Online TV. Nikukaribisha tena siku hii ya leo, siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi, ambapo tunakuwa ni sisi vijana katika kipindi chako pendwa cha Sauti ya Vijana, na lengo ni kukuelimisha, kukujuza na kukuhimiza wewe kama kijana nini ufanye katika maisha yako ya kila siku. Na leo uko nami mwandishi, uko nami presenter wako Molicho Choksi katika kipindi cha Sauti ya Vijana, na mada mezani leo ni kuhusu kudiskasi changamoto gani, changamoto wanazopitia vijana katika elimu zao wanapomaliza aidha ni shule ya msingi, sekondari au chuo. Changamoto gani hasa vijana wanakutana nazo? Na mbele yangu niko na vijana kutokea sehemu mbalimbali. Tambulisha. Na kama unavyoona hapa mbele yangu niko na vijana kutokea sehemu tofauti tofauti. Nikija kwa upande wako hapa, unaitwa nani, unatokea wapi na ni mkazi wa wapi?
Kwa majina naitwa Juma Chubwa Camillus, ni mkazi wa Mbeya. Kazi yangu maarufu ni mwanafunzi. Nasoma mwaka wa kwanza, ndio kazi ninayoifanya mkoani Mbeya.
Ndio, na kwa upande wako huku unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Arnold Edward, ni mkazi wa Songwe, tokea Mbozi, ni producer.
Ndio. Na kama nilivyokuambia ndugu mpenzi msikilizaji, niko na vijana leo na ishu nzima au mada nzima iliyoko mezani ni kudiskasi kuhusu changamoto wanazopitia vijana baada ya kumaliza masomo yao, huenda kuhitimu, tunasema kuhitimu, si ndio hivyo?
Yes.
Kwani ili uitwe kijana ni inabidi uwe na miaka mingapi?
Ili uitwe kijana, hiyo haina mpaka kuangalia miaka, hapana. Ila kijana kama kijana, kijana unaanzia ukiwa hata na umri wa miaka 10 na kuendelea, kwa mimi ninavyojua. Kwa sababu unapofikisha miaka 10 angalau kidogo unakuwa umeshaanza kujitambua baadhi ya vitu unavyovifanya. Kwa sababu ukiangalia kibinadamu, mtu unapofikisha miaka 8 ndio vitu vingi ndani ya kichwa chako unaanza kuvirekodi, kuviweka. Kwa hata unaweza ukafanyiwa vitu kwa mfano ubaya. Ukifanyiwa ubaya mtu mwenye miaka 8, mtoto mdogo, huyo anakuwa anavijua pale anapokuwa lazima awe anavitafakari. Kwa hiyo kuvisahau ni ngumu. Kwa hiyo ukisema kwenye vijana, vijana wataanzia miaka 8 na kuendelea. Yes. Huyo ni kijana.
Okay, sawa. Ni mtazamo wake huyu, asema kijana ni kuanzia miaka kadhaa na kadhaa. Na tukija kwa upande wako Bwana Arnold, wewe unafikiri mtazamo wako hasa kijana anaanzia miaka mingapi mpaka mingapi?
Yeah. Kwa mtazamo wangu binafsi kijana anaanzia miaka 14 na kuendelea
14 na kuendelea. Yaani tunapomaanisha kuendelea ni kuendelea mpaka miaka mingapi?
mpaka miaka 45.
50 au 45? Okay, sawa. Sasa na sisi kama vijana tuko hapa kama nilivyokuambia hapo awali, na lengo ni kukuelimisha, kukujuza wewe kama kijana, huenda umemaliza shule au huenda umehitimu, lakini huko nyumbani, na ndio mada iliyopo mezani. Nikija kwa upande wako hapa, tumeshuhudia vijana wengi wamemaliza masomo yao shule ya msingi kuanzia la kwanza mpaka la saba, wengine wamemaliza masomo yao ya sekondari kuanzia form 1 mpaka form 4, wengine wamemaliza masomo yao ya chuo na wapo mtaani, hawana nini? Hawana ajira. Sasa unafikiri changamoto hipi inayosababisha mpaka kutokea hivyo?
Changamoto ni nyingi. Kwanza kabisa nianze na wanafunzi ambao wanasoma masomo ya awali. Changamoto ambayo inampelekea mwanafunzi wa awali kuwa na changamoto pale anapomaliza masomo yake, moja kabisa labda niseme ni kutokujitambua, kwa sababu unakuta mtu anamaliza primary lakini bado hajajitambua. Kwa hiyo moja ya changamoto ambayo inaweza ikampelekea mwanafunzi kumaliza masomo yake lakini asiwe na viendelezo vyote katika maisha yake, moja kabisa ni kujitambua. Kwa mfano mwanafunzi anayesoma shule za msingi, moja kwa moja inaweza nikawa sababu ambayo kwanza kujitambua, lazima ajitambue kwamba amefikia katika wakati gani ili kufanya baadhi ya vitu vikubwa katika maisha yake. Mimi nisiongelee sana hapo, ila niseme tu kwamba mwanafunzi wa shule ya msingi kwa asilimia kubwa anakuwa ni kama bado hajajitambua, ndio maana anakuwa anapata changamoto sana pale anapohitimu masomo yake. Yes.
Huo ulikuwa ni mtazamo wake. Sasa na kwa upande wako wewe unahisi ni changamoto hipi inayowakumba wahitimu wanapomaliza masomo yao?
Changamoto zipo mbalimbali na changamoto zipo nyingi zinazowakumba wahitimu baada ya kumaliza masomo yao. Ni moja, Kijana kama kijana anapoingia mtaani anakumbana vitu vingi ambavyo vinamfanya ajitambue yeye moja kwa moja. Sasa changamoto zinazowakumba ni changamoto nyingi sana. Vijana wengi tunaona wanafeli maisha kwa sababu ya changamoto nyingi wanazozipitia mtaani. Changamoto ya kwanza, kijana anachukua uamuzi, decision ya kwanza kujitegemea yeye kama yeye. Sasa akiingia mtaani kupambana, pale ndo changamoto zitaanza kumkumba. Mfano, mzazi atapunguza baadhi ya mahitaji kumhudumia kulinganisha na kipindi ambacho kijana alikuwa shule. Kuna baadhi ya vitu ataanza kujitegemea yeye kama yeye, mambo yake private. Sasa hapo inabidi aingie mtaani akasake life, kufanya kazi ili apate chochote kitu cha kuweza kumsogeza mbele. Ukiangalia wazazi wengi wanakuwa wanashindwa kuwahudumia watoto wao endapo wanapomaliza masomo yao kwa ngazi yoyote ile ya elimu. Mtoto anajitegemea mfano kwenye mavazi na malazi pia. Otherwise labda mzazi, mtoto kama anaumwa ndio unaona mkono wa mzazi unafanya kazi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Kijana anataka apate hela mtaani, lakini anashindwa kupata hela mtaani kwa muda mchache na muda mfupi. Sasa hapo inabidi kijana aingie kwenye makundi mbalimbali. Makundi atakayoingia kijana yule linampelekea kijana anapata changamoto mtaani. Kwa sababu nitolee mfano, labda vijana wengi tunaona siku hizi wameingia mgodini. Vijana wanaingia migodini kwa sababu ya changamoto na shida za kutafuta pesa, na mgodini mle ni maeneo hatarishi kwa vijana, ila wanaingia mgodini kwa sababu ya ukosefu wa pesa.
Ndio.
Ukiangalia mgodini, vijana wanaingia ndani ya maduara, wanaenda kuchimba mle wapate madini, kwa sababu wanakuwa na mabosi wao, ili waweze kulipwa kiasi chochote kwa sababu ya mahitaji yao binafsi. Unakuta mzee baadhi ya mambo anapunguza kumfanyia kijana wake, sababu anaamini kabisa kwamba kijana wangu amekua. Kwa hapo ndo changamoto ya maisha kwa kijana inapoanzia, kwa uelewa wangu mimi.
Okay, sawa. Sasa unafikiri serikali yenyewe kama serikali ifanye mpango gani au mkakati gani kwa vijana kwa upande wako huko?
Kuhusu vijana, serikali mimi nilikuwa naiomba kitu kimoja ili kupunguza changamoto za vijana pale wanapohitimu masomo yao. Kwanza kabisa, serikali nilikuwa naomba kuhusu swala la vijana washike mkono kuanzia pale katika masomo yao ya awali mpaka vyuoni, maana imekuwa ni changamoto kubwa katika jamii zetu na hili swala limekuwa endelevu. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali kama serikali iliangalia hili swala ni namna gani itakaa iweze kusaidia vijana, maana hili tatizo limekuwa endelevu mpaka sasa bado linaendelea katika jamii. Hivyo basi serikali ina kazi ya kuhakikisha vijana wote wanaosoma katika ngazi tofauti tofauti, iwe shule za msingi, shule za sekondari ama vyuoni, wahakikishe wanafunzi wanapewa maadili ya kwenda kuishi mtaani vizuri pale wanapomaliza masomo yao, ili wanapofika mtaani wasipate changamoto ya aina yoyote ile. Serikali nilikuwa naomba wafanye hiyo kazi, wahakikishe walimu wanatoa mafunzo mema kwa watoto pale wanapokuwa wanaendelea na masomo yao, ili watapoenda mitaani huko au majumbani au katika jamii wafike wanafanya kazi kwa ustadi wa hali ya juu, ili kupunguza au kuzuia changamoto zitazowakumba kuingia katika makundi mbalimbali katika maisha yao.
Na kwa upande wako Bwana Arnold, unafikiri changamoto wanazokutana nazo vijana baada ya kuhitimu, sawa, wanakutana na changamoto nyingi za hapa na pale, ikiwa ni pamoja na za kimaisha na nyingine na nyingine. Unafikiri hizo changamoto ambazo wanakutana nazo vijana inakuwa ni sosi au chanzo kikubwa cha kufanya vijana wasishiriki katika mambo mbalimbali ya kijamii au ya kiserikali kama vile kupiga kura, kushiriki uchaguzi na kampeni na mambo mbalimbali ya kisiasa?
Ndio, mimi nasema kwamba ni kweli inakuwa ni chanzo cha vijana kutoshiriki nyanja mbalimbali za kiserikali na nyanja mbalimbali za kijamii, kwa sababu vijana wengi wanakuwa busy mtaani na vile vile wanaingia kwenye makundi mabovu, wengine wanajiingiza katika uhalifu. Mfano, unaona vijana wengi siku hizi tuna vijana wengi wamekuwa vibaka, majambazi. Vijana wengi wanashindwa kufanya kazi sababu hata upeo wao wa akili wa kutafuta maisha unakuwa ni mdogo. Hivyo basi, ningependa kupendekeza kuwa wanapokuwa mashuleni Na wazazi wenyewe pia walezi walee wazazi wao katika sekta nyingi sana za kimaisha, ili kuwafundisha watoto wao kuja kuwa vijana wazuri kwa baadaye na taifa pia kwa ujumla.
Mhm. Mm.
Kwa sababu ukiangalia, nimefurahi sana hii mbinu ya Mama Samia aliyoitoa kwamba mkopo kwa vijana wajasiriamali.
Mm. Mm. Ndio, ndio, ndio.
Nilifurahi sana kwa sababu anajaribu kutoa motisha kwa vijana na kuwapa hamasa ya kuwafanya wajitegemee, kuwa wazalishaji wakubwa katika nchi yao.
Mm. Mm.
Maanake sasa hivi ukiangalia tuna wajasiriamali wengi, unakuta mtu mtaani kijana akabeba sahani ya karanga, usimcheke yule, ana akili ya kimaisha.
Mm. Mm.
Na unakuta vijana wengi ni mamachinga. Basi kama serikali, mimi naomba mamachinga tuwape kipaumbele sana, kwa sababu vijana wengi sana wanamaliza taaluma zao wanaingia mitaani kwa ukosefu wa ajira. Basi mimi ningeomba mama kwenye hili alishike mkono la kuongeza mikopo ya ujasiriamali kwa vijana, kwa sababu linasaidia sana. Hivyo linatusaidia pia kupunguza watapeli, kupunguza majambazi, kupunguza vijana ambao wanategemea wamama ndio wawalishe. Kuna vijana wengi sasa hivi ukiangalia wanaita mishangazi.
Ndio.
Yeah.
Mhm.
Manake vijana wengi siku hizi wanamilikiwa na wamama kwa sababu wanashindwa kufanya kazi zao ufanisi, sababu labda kukosa mitaji.
Mm.
Sasa kwenye hili la kukosa mitaji, serikali hapo naomba iongeze mitaji kwa vijana, iwape mitaji na mikopo ya kuweza kufanyia ujasiriamali ili kuwezesha maisha yao ya baadaye na endelevu.
Mm. Na nimesikia umezungumzia swala la ukosefu wa ajira, ukosefu wa ajira. Kwani ukosefu wa ajira, ajira zinapokuwa zimekosekana, lakini tunakuja pale pale. Wewe kama kijana unapokuwa shule, aidha ni kuanzia la kwanza mpaka la saba au ni kuanzia form 1 mpaka form 4. Tuache hapa kuanzia la kwanza mpaka la saba, maana tukisema kuanzia la kwanza mpaka la saba uende ukajitafutia, inaweza ikaleta mgogoro kidogo, kwa sababu unasema bado ni kijana mdogo. Tuje kuanzia hapa form 4 paka kuanzia hapa form 1 mpaka form 4, au tuachane napo tena tu tuseme na hapa tuopaache. Tuje sasa, umemaliza form 4 hiyo, umemaliza na masomo yako ya chuo, lakini wewe kama kijana bado tuna streak pale pale. Unapokuwa kwenye masomo yako kwa sasa hivi, zamani watu walikuwa wanasoma kabisa, oh, tunasoma tukimaliza tutaenda kufanyaje? Kuajiriwa. Zamani, miaka ya nyuma hiyo, enzi za nyuma kidogo zilizopita, wa vijana wanasoma, watu wanasoma, wanajua kabisa mimi nikisoma nikimaliza nitaajiriwa. Mpaka mimi nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu enzi hizo, aliwahi kabisa kwenda kukopa mkopo sehemu fulani, akajisomesha, na nikamuuliza, oh, sasa huo mkopo na ukopa itakuwaje hivi? Akasema mimi nasoma na uhakika kabisa wa kumaliza, nikimaliza nitafanyaje? Nitaajiriwa. Kwa hiyo ndio maana nimesikia bwana mdogo hapa amezungumzia swala la ajira. Ajira inaweza ikawa pia nayo ni sababu katika kupelekea changamoto za vijana kutokushiriki mambo mbalimbali ya kijamii, ya kisiasa na mengineyo. Kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu ajira nayo inawezekana ni sababu.
Mm.
Sababu watu katika miaka ya nyuma hapa miwili mitatu iliyopita na mpaka mwaka tuliopo hapa, watu wengi wanasoma, wanategemea wanaweza kupata connection, lakini wanamaliza masomo yao wanakosa, wanaenda ndivyo sivyo na vile walivyotarajia.
Mm. Mm. Okay, sawa. Nije sasa kwa upande wako.
Sawa.
Unapokuwa shuleni, kwa mfano sasa hivi tuseme kuna wanafunzi wako wanasoma, si ndio hivyo? Wanasoma. Utategemea umalize masomo yako, ukishamaliza masomo yako ndio ukatafute ajira au utaanza kutengeneza njia ukiwa bado unasoma?
Hapo ni utaanza kutengeneza njia ukiwa bado unasoma wewe mwenyewe.
Mm, mm,
Manake tumesema hivi serikali au elimu nyingi inatolewa sana wanafunzi au wakufunzi wanatakiwa wawe wavumbuzi. Manake kama wewe mwanafunzi au mkufunzi unayesomea taaluma yoyote ile, unapokuwa shuleni na maisha yako ya mtaani, kijana unabidi uanze kujifunza maisha ya kutengeneza njia kabla ukiwa bado hujafikia lengo lako.
mhm,
Ndio maana unakuta vijana wengi ambao walikuwa watengenezi njia, maisha yao yanakuwa magumu sana. Manake anategemea kwamba akimaliza ndio aanze kutengeneza njia. Lakini wewe ukiwa bado unapiga taaluma yako, unamaliza, unakuta tayari una njia.
mm,
Vijana wengi tunaangalia na kozi mbalimbali. Kutokana na kozi zako, mfano wengi wanasoma IT. Mfano mtu anasoma IT, ana taaluma ya IT.
mm.
Akimaliza sio mpaka kwamba ategemee kwamba ajiriwe na serikali, no. Akianza kutengeneza njia yake mapema, vile vile yeye mwenyewe anaweza kajiajiri mtaani na akawa ni mfano mzuri kwa vijana wengine.
Okay, sawa. Sasa sijasikia bado mkizungumzia huenda changamoto ya kimalezi au changamoto ya Ya kimalezi. Tuzungumzie kwanza kwenye changamoto ya kimalezi, maana tumesema ni changamoto wanazo kumbana nazo vijana baada ya kuhitimu masomo yao. Kwani kijana anapokuwa shule anaweza akaribika akiwa shule au anaharibika hata akiwa nyumbani?
Kwenye hilo hapo kijana anaharibika sehemu yoyote. Wewe umezungumzia anaweza karibika akiwa shule au nyumbani. Mimi naweza nikasema labda kijana akiwa shule, akiwa nyumbani, pote anaweza karibika. Kwa sababu ukiangalia nyumbani na shule, kule shuleni kuna makundi ambayo yule kijana ambaye anaendelea nayo katika masomo. Lakini ukija nyumbani na penyewe kuna makundi. Ukiachilia mbali na makundi, kuna swala la malezi. Ukiweka swala la malezi, mtoto anaanzia kuharibikia nyumbani, kwa sababu mzazi unapomzaa mtoto, ili mtoto aje aonekane kama ni kioo katika jamii, sifa mojawapo inatoka kwa mzazi. Kwa hiyo kuhusu swala la kuharibika kwa mtoto, mimi naweza nikasema mtoto anaharibikia popote pale.
Ndio.
Iwe shuleni ama nyumbani, mtoto popote pale anaharibikia, kwa sababu sehemu anapokuwepo yule mtoto kuna vijana na kuna watu wanaomzunguka katika lile eneo. Kwa hiyo hata pale nyumbani anapoishi kuna vijana na kuna watu wake wa karibu na kuna watu vile vile wanaomzunguka katika lile eneo. Kwa hiyo wale watu anaoishi nao katika yale mazingira huenda ni chanzo mojawapo ambayo inaweza ikapelekea kijana yule kuharibika. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu kijana kama anaweza kuharibikia akiwa shule, hapana, au nyumbani. Kijana anaharibikia sehemu yoyote pale anapokuwa anaenda, anaharibikia sehemu yoyote pale, haijalishi ni shule au nyumbani. Kwa hiyo kijana anaweza akaharibikia sehemu yoyote ile.
Ndio. Na kwa upande wako hapa Bwana Anodi, ishu ya changamoto hizi ambazo wanapitia vijana baada ya kuhitimu masomo yao, huenda hatujui kama ni ya chuo au ni ya shule ya sekondari, unafikiri kuharibika pia kiakili au kuvurugika kiakili inaweza ikawa pia ni sababu mojawapo?
Ya, ni sababu mojawapo, kwa sababu saikolojia ni kitu muhimu sana katika maisha ya kijana yeyote yule ambaye bado hajajipata anajitafuta.
Kwa nini?
Ya. Na kuharibika kwa saikolojia wengi inaanzia nyumbani, kwa walezi wao wenyewe mpaka mitaani, mashuleni kwao. As the same, inagusa kila sekta, kila eneo inagusa. Kwa sababu mimi naamini kwamba wazazi wengi na wenyewe imekuwa ni chanzo, au walezi wengi imekuwa ni chanzo cha kuharibu watoto wao kisaikolojia.
Ndio.
Toka akiwa nyumbani, unaangalia kuna vijana wengine wanaishi na wajomba zao, vijana wengine wanaishi na makaka zao, vijana wengine wanalelewa katika vituo mbalimbali. Sasa inapelekea kwamba mfano mtoto anaishi na mjomba wake, mjomba wake tena anaanza kumtaka kimapenzi, kimambo mengine, hivyo anamharibu mtoto kisaikolojia. Unaona, kingine wazazi wenyewe au walezi wenyewe wanakuwa wanatamkia watoto maneno ya kuwakatisha tamaa. Mtoto mfano yuko shule, amepata matokeo yake, matokeo sio mazuri sana, yafurahishi sana. Unakuta mzazi anamfokea mtoto, anamtukana mtoto, yaani anamtamkia mpaka maneno ambayo yanamkatisha tamaa mtoto. Mtoto anajiona kama yeye ana thamani katika hii dunia, ana thamani ya kuendelea tena, manake anamvunja moyo.
Okay, sawa. Bwana, unafikiri baada ya changamoto hizo zote tumepitia za hapa na pale, za hapa na pale, za hapa na pale, umemaliza masomo yako, hujaajiliwa, utakuwa na stress, utakuwa na nini, unafikiri inaweza ikapelekea kufanya kijana awe mvivu au ni tabia yake tu kwa sababu akaweka mipango mizuri akiwa shule bado?
Amna. Hata kama ukikosa hivyo vyote, lakini siwezi nikaona kama hiyo ni sababu ambayo inaweza kumpelekea kijana akawa mvivu. Hapana. Unajua kila mtu ana namna yake au jinsi alivyozaliwa. Kwenye hilo swala labda niseme tunirudi pale pale kutokana na wazazi. Unajua malezi ndo anamfanya mtu anakuwa katika hali fulani katika mwenendo wa maisha yake. Unaona? Kwenye hilo swala wazazi wanachukua nafasi kubwa, kwa sababu mzazi unapomzaa mtoto ni lazima umuonyeshe njia za kupita ili wakati atapokuwa peke yake, atapojitenga na wewe mzazi, aishi katika mienendo ambayo ulimfundisha.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama atapitia changamoto katika masomo yake, katika mapito yake yote, moja kwa moja labda useme labda kutokupata ajira, yani vikwazo vyote tulivyovisema hapa nyuma, siwezi nikaona kama ni sababu ambayo inaweza kumfanya akashikwa na uvivu wa kuto kuendeleza mambo mengine katika maisha yake.
Sawa. Na sasa hivi kuna swala ambalo limeingia, ukikutana na kijana ukimwambia kushiriki masuala ya kijamii, aidha ni masuala ya kiserikali, anakwambia mimi nina stress, niko wanasema sasa hivi niko nini, vijana wana kauli zao za sasa hivi wanasema niko widi, siko alosto, siko alosto. Unafikiri ha, sawa, siko alosto, ho, ndio sawa.
Yeah. Yes,
Na unafikiri hiyo alosto nayo pia ameitafuta mwenyewe au ni baada ya kuhitimu yeye kaona hamna ajira, kashindwa kujishughulisha na mambo mbalimbali kwenye alosto, kaitafuta mwenyewe au alosto imekuja tu baada ya kuhitimu kukosa hivi na hivi, kilicho kufurugika, tunasema ehe.
yes. Kuhusiana na swala hilo la arosto kwa vijana, hapana, mimi siamini, kwa sababu kijana ni mtu ambaye anaweza akafanya mabadiliko muda wote katika maisha yake.
Mm, mm, mm,
Kinachompa bidii au kinachompa juhudi kijana kubadilika katika maisha yake ni maarifa.
mm, mm,
Maarifa, unajua maarifa ndio kila kitu ambacho kinaweza ikamfanya mtu yoyote katika maisha aliyekata tamaa, aliyeshuka chini kimaisha, kupanda zaidi. Ukiwa na maarifa, ukiwa kama kijana, sasa nikaona kama ni sababu ambayo inaweza ikakufanya wewe ukaingia katika mambo ambayo sio mazuri, labda kwenye mambo ya labda ujambazi, ubomoaji wa mali za watu.
mm,
Sioni kama ni sababu, lakini hiyo inapelekea na kijana kukata tamaa katika maisha yake, ambayo hiyo imekuja sasa hivi ni kama utandawazi.
mm, mm,
Watu wengi wanaamini hivyo.
mm,
Mambo mengi yakimshinda labda shuleni, si ndio?
mm,
Anaamua moja kwa moja labda ajiingize katika grupu la labda ujambazi, labda ubakaji, au labda katika shughuli za uuzaji wa madawa kulevya, ili anaamini kwamba nikifanya kitu kama hichi hapa, huenda inawezekana ni sababu mojawapo ya mimi kupeleka mkono kinywani, unaona?
mm, mm,
Lakini mimi sioni kama ni sababu ambayo inaweza ikampelekea kijana kuwa katika hali hiyo, sioni kabisa.
mm.
Yes.
Aha, sawa. Kaka hapa amezungumzia kwa upande wa hizo kwamba vijana kajiingiza kwenye makundi ambayo sio mazuri. Tunashuhudia sasa hivi vijana wengi mtaani wanavuta sigara, wanavuta bangi, yani vijana sasa hivi kupiga chupa, kuchoma watu visu imekuwa ni hali ya kawaida, na sasa hivi ni sawa sawa, yani tu sasa hivi tumezoea kijana kufanya matukio ya ovyo, kijana kufanya matukio ambayo hayafai.
Yeah.
Ukimuita kijana mimi nilikuwa na rafiki yangu nikawahi kumuita, alikuwa of course anafanya mambo ambayo ni kinyume ya ovyo. Sasa baada ya wazazi wake kuwa wamemsema msema hivi na hivi, wakaniambia Molicho, rafiki yako mwite mshauri. Mimi nikamuita nikakaa naye nikamwambia, bwana wewe, kwa nini unafanya vitendo kama hivi? Unavuta sigara, unavuta bangi, hivi hivi, mambo hivi na hivi, unajua ndugu zako kama wapenda. Akasema Choks, niache, niache kabisa.
Ndio.
Sawa.
Akasema unajua, mimi baada ya kuhitimu tu masomo yangu, hapo ndipo dira nzima iliharibika ya maisha. Hapo ndipo yani kila kitu kilifanyaje?
Kiliftika.
Kilifutika na kiliisha moja kwa moja.
Yes.
Sasa nikasema kiliishaje wakati bado wewe una nguvu kabisa, na ukiangalia kwa kijana tu mdogo ana miaka 23, alikuwa na miaka 23. Bado ni kijana mdogo, ana nguvu, anaweza kuchukua jembe hata kwenda kulima. Sema sasa hivi vijana useme pia ni wavivu. Kijana kabisa, kijana sasa mimi nishike jembe nikalime, anaona uongo unamdanganya, hawezi.
Hawezi, anakataa kabisa.
Ndio sasa ukiwauliza vijana kama uamini, hata ukiwa mtaani kwenu unazunguka hivi na hivi, jaribu kuangalia yule kijana ambaye anafanya mambo ya ovyo, umwite, jaribu kuongea naye, labda avuta sigara, avuta bangi hivi na hivi, mwambie wewe, kwa nini unafanya hivi? Atakugusia swala la nyuma. Ah, ni changamoto tu za shule, changamoto za shule. Sasa unaweza ukajiuliza hizi changamoto za shule za baada ya kuhitimu yeye, changamoto za shule zinaweza zikampelekea kweli kufanya mambo ya ajabu kama hayo, hata pasipo kushiriki kwenye mambo ya jamii ya kiserikali na mambo mbalimbali, kweli kabisa?
Yeah. Yeah, of course. Vijana wengi imekuwa ni vijana wengi imeonekana ni hivyo kwa sababu vijana wengi sasa hivi wakimaliza kuhitimu masomo yao wanaingia mitaani.
Mm.
Na kijana anapoingia mitaani anakutana na makundi mbalimbali. Yale makundi ndio yanampelekea kijana kuharibika.
Mm.
Yeah. Maana yake anampelekea kuharibika kiaje yani, kivipi?
Mhm.
Wewe kijana na usuperstar pia nao unachangia kwa vijana.
Mm. Mm.
Ndio maana kijana unaona mimi kushika jembe ni uongo kwa sababu makundi atakayokutana nayo anakutana na vijana ambao maisha yao wanaiga maisha ya mtu fulani.
Mm.
Lifestyle ya mtu fulani.
Mm.
Kwa hiyo lifestyle mbalimbali ndio vijana zinapelekea kuwa wavivu. Vile vile mpaka kwenye ujasiriamali vijana wanashindwa kufanya biashara ndogo ndogo sababu ya usuperstar. Usuperstar ni mbaya sana kuiga. Ukifanya usuperstar unapelekea vitu kama hivyo. Mwisho wake ndio tunapata vijana ambao ni matapeli.
Mm. Ndio.
Kazi yao ni kutapeli kwa sababu hawezi kufanya kazi nyingine.
Mm. Mm.
Unaona, tunapelekea vijana ambao ni wavuta bangi baada ya kulevya wanaanza kukaba watu.
Mm.
Maana wanakuwa ni vibaka wakubwa.
Mm.
kutokana na makundi atakayokutana nayo kijana mtaani.
Okay, sawa. Sasa ni tumalizie. Ndio mpenzi mtazamaji wa Ipinda Online TV, nilikuwa na vijana hapa kama nilivyokuambia, ni kipindi cha Sauti ya Vijana, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne na Alhamisi, na tunakuwa na vijana tofauti tofauti. Lengo ni kupiga stori kuhusu mtaani kukoje, mambo mbalimbali. Sasa tunamalizia kwa ushauri wako hasa serikali jaribu kufanya nini?
Ushauri wangu mkubwa, nashauri kitu kimoja. Serikali inabidi ifanye juhudi ya kuweka usalama katika jamii, kuhakikisha vijana wote wa mtaani wanakuwa na kazi, kwa sababu itakuwa ni moja ya faida ambayo itapelekea kupunguza migogoro itakayoendelea kuikabili jamii. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa ni kwamba serikali iwasaidie vijana wa mtaani kuwapa kampani katika miendelezo yao ya maisha. Kwa hiyo nachokisema zaidi ni kwamba serikali ifanye bidii, ihakikishe vijana wanapata kampani kutoka katika mambo mbalimbali yanayoendelea ndani ya jamii ili kupunguza baadhi ya changamoto ambazo zitaikumba jamii. Labda niseme hivyo.
Okay, sawa. Sasa na kwa upande wako hapa Bwana Arnold, tumeshuhudia vijana wengine, vijana washiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, vijana washiriki uchaguzi wa serikali kuu, vijana washiriki kabisa katika jamii kwa sababu tu ya machungu na maumivu waliopitia katika wakiwa wamehitimu masomo yao, wamehitimu, hawana ajira hivi na hivi, wengine ikapelekea maisha kuharibika, wengine ikapelekea hivi na hivi. Huenda labda hatuwezi kujua labda kwenye mifumo ya serikali imekaaje kule kuhusu vijana, mipango kazi ya vijana, maana kijana ndiyo nguvu na nguvu ya kesho, kijana ndiyo kiongozi wa kesho. Sawa, ushauri wako hasa serikali jaribu kufanya nini ili kuondoa hizi changamoto ambazo vijana inakuwa ni sababu za kusema za hapa na pale?
Hapa nitagusia sekta zote. Serikali ijaribu kuongeza walimu wa kutosha mashuleni kwetu, kwenye mavyuo vyetu, iongeze juhudi na ishike kampani vijana, kwa sababu ukiangalia siku hizi vijana wanakosa watu wa karibu wa kuwashauri. Manake nguzo ya ushauri wa vijana inabidi ipite mashuleni. Ikibidi iongeze hata somo la vijana kama ikiwezekana, kwa ajili ya kuwafundisha vijana na kuwa washauri wakubwa sana walimu, ili kupunguza nyanja mbalimbali ambazo zinaenda kutokea mitaani za uhalifu mbovu mbovu ambazo wanapelekea vijana wanakosa adabu na hekima mitaani.
Okay, sawa. Tukushukuru wewe mpenzi mtazamaji wa Ipinda Online TV popote ulipo, ambaye unatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube channel yetu. Kilikuwa ni kipindi cha Sauti ya Vijana na nilikuwa na vijana na mimi mwenyewe presenter wako Molicho Chox nilikuwepo hapa sambamba na
Arnold Edward.
Juma Chubwa.
Okay, kwa wakati mwingine pia tutakujuza yanayojiri na yanayoendelea kuhusu vijana na sauti yao. Sisi kama vijana tupo hapa kuhakikisha tunapaza sauti, vijana wanaelimika, wanashiriki mambo mbalimbali ya kijamii. Shukran.